Mataifa ya Kenya pamoja na Zimbabwe hayatoweza kushiriki tena kombe la mataifa Afrika katika mwaka 2023, na hiyo ni mara baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kutangaza kuwa limewapiga makufuri kutokana na sababu ambazo limeeleza kuwa ni serikali zao kuingilia majukumu ya kimichezo. Mataifa yote mawili hayatoshiriki mechi za kufuzu michuano hiyo katika mwezi ujao kwa sababu ya marufuku yao ya kutoshiriki soka la kimataifa iliyotolewa na FIFA kwa sababu ya serikali kuingilia shughuli za uendeshaji wa soka katika nchi hizo. Taarifa ya CAF inasema kwamba CAF imeziweka Kenya na Zimbabwe katika draw rasmi mapema mwaka 2022 mwezi wa Aprili kwa sharti kwamba adhabu hiyo ya FIFA iondolewe katika wiki mbili kabla ya mechi yao ya kwanza. FIFA haijaziondolea marufuku nchi hizo. Harambee Stars, yani timu ya taifa ya Kenya, ambayo mechi yao ya hivi majuzi zaidi ya kombe la mataifa ya Afrika ilikuwa ni mwaka 2019, ilikuwa icheze na Cameroon Juni 4 mwaka huu, huku Zimbabwe ambao wamekuwepo katika fainali tatu zilizopita wakipangiwa kuwa mwenyeji wa Liberia siku 5 baadaye. Ina maana kuwa sasa kundi C ambalo ni Kenya iliyokuwa imepangwa sasa itaziacha Cameroon na Namibia pamoja na Burundi, huku kundi K la Zimbabwe likiwa limebaki na mataifa ya Morocco, Afrika Kusini pamoja na Liberia pekee, na timu mbili za juu ndizo ambazo zitasonga mbele. Marufuku hiyo iliyowekwa na FIFA katika mwezi wa Februari ilikuja mara baada ya serikali za nchi zote mbili kuingilia kati kufuta mashirikisho yao. Kenya imeshiriki mara 6 michuano ya AFCON, wakati Zimbabwe ikiwa imeshiriki fainali hizo mara 5. Kumeenda kuzuiwa kumo tena. Haya, pole kwa majirani Kenya kutokana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa.